That I will obey, respect, uphold, preserve, protect and defend this Constitution of the Republic of Kenya.
And that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of parliament.
And that I will faithfully and conscientiously.
Baada ya kula kiapo, maseneta walifululiza moja kwa moja hadi katika zoezi la kumchagua spika wa bunge la Seneti. Nafasi hii ilivutia jumla ya wawaniaji 7 wakiwemo Isaac Oluchier, George Bush, Karuri Frederick Muchiri, Kefa Amason Kingi, Kinyua Beatrice Gathome, Kuria George Njoroge na Stephen Kalonzo Musyoka ambaye alijiondoa katika dakika za lala salama. Aliyekuwa gavana wa Kilifi Amason Kingi hata hivyo aliyopikwa washindani wake na kuchaguliwa kama spika kwa hisani ya ushindi wa kura 46.
Mimi Amason Jeffa Kingi nikiwa nimechaguliwa kama spika wa Seneti, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa watu wa Jamhuri ya Kenya, kwamba nitatekeleza kwa uaminifu na uangalifu kazi zangu kama spika wa Seneti, kwamba nitatii, nitaheshimu, nitahifadhi, nitalinda na nitaitetea hii katiba ya Jamhuri ya Kenya, na kwamba nitatenda haki kwa watu wote kulingana na hii katiba ya Kenya na sheria na desturi za bunge bila uoga au upendeleo, upendo au chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kingi alichaguliwa katika awamu ya kwanza kwa kuafikia kigezo cha thuluthi mbili ya idadi ya maseneta. Kuna jumla ya maseneta 67 wakiwemo walioteuliwa na thuluthi mbili ni maseneta 45.
I'm profoundly humbled and overwhelmed by the great honor and privilege you have bestowed upon me by electing me as your speaker of the 4th Senate and the 13th Parliament of the Republic of Kenya. I'm deeply humbled and touched by the immense confidence and trust that you have placed on me. I therefore accept with humility and pledge that I shall perform to my utmost ability the constitutional responsibilities and duties of the office of the Speaker of the Senate for the next 5 years.
Kingi anachukua nafasi ya Ken Lusaka ambaye alichaguliwa kama gavana wa kaunti ya Bungoma,
who did not return, including the 8 members of the Third Senate who are elected as governors. I'm confident that they will continue to serve Kenyans in the different capacities. Kenyans from all walks of life deserve a pat on the back for demonstrating to the entire world that we have a mature and vibrant democracy following the peaceful general elections held on the 9th of August 2022, and the subsequent petition filed and concluded at the Supreme Court. Distinguished senators, permit me at this juncture to pay my singular special tribute to my immediate predecessor, the Right Honorable Kenneth Makelo Lusaka, EGH, who was recently elected as the governor of Bungoma County. He ably presided over the Third Senate in perhaps one of the most challenging periods in our country's history.
Seneta wa Meru Kithure Murungi alichaguliwa kama naibu spika bila kupingwa baada ya mpinzani wake seneta wa Kilifi Stewart Madzayo kujiondoa.
Honorable Senators, Senator Madzayo Stewart Shadrack Mwachiru, having withdrawn his candidature for the position of Deputy Speaker of the Senate, we now have only one duly nominated candidate for the position of the Deputy Speaker of the Senate. Standing Order number 11, as read together with Standing Order number 13-4, provides that if there is only one candidate who has been duly nominated for election as Deputy Speaker at the expiry of the nomination period, that candidate shall be declared forthwith to have been elected Deputy Speaker without any ballot or vote being required. Consequently, Consequently, pursuant to the provisions of Standing Order number 11, as read together with Standing Order number 13(4), I hereby forthwith declare Senator Murungi Kathuri to be duly elected as the Deputy Speaker of the Senate.
Davis Mberia, Runinga ya Ebru.